Hebu lala upumzike, utulize kichwa chako. Haya yote mambo ya dunia yanapita tu mwanangu, kesho yatakuisha.
Bado sikuelewi kabisa yani. Au mimi ndo nimechanganyikiwa.
Ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nakaribisha tena kwenye tamthilia ya Bomba ambayo imekuwa ikifanya vizuri ndani na nje ya nchi. Leo tunaona kwamba Mama Michael akiongea na mwanaye na kumwambia kwamba tulia, haya yote yatapita, kwa hiyo wewe lala na upumzishe akili ili kesho utakapoamka uendelee na mambo mengine. Lakini pia tukija katika upande wa pili leo tunapata kuona Luka akiwa anaongea na mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Femi. Leo inaonekana kwamba Luka anahitaji kumpeleka mwanamke wake hospitali, lakini mke wake kama inaonekana kwamba swala hilo hajalikubali, na inaonekana kwamba yeye kitu hicho hajakikubali, na pia anasema kwamba hospitali ataenda mwenyewe. Lakini Luka alichomjibu akamwambia labda isiwe mimi nisiwe Luka. Na je, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunamuona mdogo wake wa Maria akizungumza na Maria na kumwambia kwamba poleni sana. Je, unadhani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Maana tunaona kwamba akizungumza na kusema Maria poleni, kwani kinachowakuta sio kitu kizuri. Lakini pia tukija katika upande wa pili, Michael leo tunaona akizungumza na kusema kwamba inaonekana bado anaendelea kutoka na ule jamaa yake, lakini mimi bado nimeendelea kukaa kimya, alafu naonekana kama boya. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukija katika upande wa pili leo tunaona dokta akimsikiliza Michael anachokiongea, kwani anaona kama Michael naye pia anapitia wakati mgumu sana ambao unamfanya anazidi kuchizika. Lakini pia tukija katika upande huu tunaona kwamba Luka akizungumza na haiji kuja kutokea, mimi lazima nikupeleke hospitali na hawezi kukupeleka Tunu, labda mimi nisiwe Luka. Lakini Femi inaonekana naye akijiwasha na kuonyesha kwamba hahitaji kupelekwa na Luka hospitali. Je, unadhani mapenzi yao yamefikia wakati gani? Kwani tunaona Femi kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, haelewi kitu ambacho anakifanya. Lakini Luka inaonekana yeye hawazi, lakini pia anamfariji, kwani anaona kama mwanamke wake anateseka sana. Lakini pia tukija katika upande wa pili leo tunapata kuona Aunty Zai akizungumza na mama mdogo na kumwambia kwamba unajifanya wewe ni mtu mpole sana, lakini wewe ni mtu mbaya na ambaye hutakuja kutokea, ni mtu mnafiki, hujawahi kuja kutokea. Lakini mama mdogo inaonekana kama akishangaa kwa nini Aunty Zai anamwashia moto hivi. Je, unadhani katika series hii bomba itakuwaje katika usiku wa leo? Lakini pia tukija katika upande wa pili leo tunapata kumuona Juma akizungumza na Eva na inaonekana akiwa anazidi kumpamba na kumpamba maneno ambayo yanamfanya Eva zidi kuchanganyikiwa. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe channel yangu ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia simulizi bomba ambazo tutakuwa tukizifanya, na pia niseme asante.